Kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Ni wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wavuvi, lakini baada ya kukaa na Yesu wakajikuta wamegeuzwa, wakawa ni watu wengine. Tunapozungumzia mtu anayeitwa Petro, jina lake la kwanza sio Petro. Jina lake la kwanza alikuwa anaitwa Simeon, ikiwa na maana ni mtu muoga, mtu anayeweza kuhamishwa, mtu asiyekuwa na msimamo. Lakini ghafla baada ya kutembea na Yesu kwa muda mrefu, Yesu akamwambia unaitwa Simeon, lakini kuanzia leo hauitwi Simeon, utaitwa Kefa, yaani Petro, ikiwa ina maana ya mwamba, mtu asiyotikisika. Baadaye Yesu Kristo anaondoka, unaanza kuliona kanisa linaachwa na yule mtu aliyekuwa muoga, leo hii ni jasiri, shujaa, asiogopa hata mauti, aogopi chochote mbele yake, akawa ni kiongozi wao. Ni mtu amegeuzwa, ni mtu amekuwa mtu mwingine. Waliomuona kwanza walijua ni muoga, lakini wanaokutana naye tena wanashangaa. Baadhi ya watu wakasema, watu hawa wanafunzi wa Yesu sisi tunawajua, huwa tunaishi nao hapa Galilaya, tunawafahamu vizuri, ni watu wasiokuwa na elimu wala hawakupita shule. Hekima ya namna hii, maarifa ya namna hii wameyatoa wapi? Huyo ni mtu amegeuzwa, huyo ni mtu amekuwa mtu mwingine, amebadilika. Watu waliokuwa wanamjua kwanza wanashangaa, wazazi wake wanashangaa, watu waliomfahamu hapo awali walimshangaa kabisa. Watu wanageuzwa. Yesu anawaambia msiondoke Yerusalemu, kaeni hapo mpaka mtakapojazwa Roho. Lengo lake wageuzwe. Na Biblia yangu inaniambia wakajazwa Roho, wakapokea moto mwingine, wakanena kwa lugha zingine, na then ishara zikaanza kutokea kwenye maisha yao, mambo ya ajabu yakaanza kutokea kwenye maisha yao. Kwa mikono yao wagonjwa wakapona, vitu vya ajabu watu wakafanikiwa katikati yao. Kwa nini wamegeuzwa kuwa watu wengine? Tatizo lako wewe hutaki Mungu akugeuze. Tatizo lako wewe unang'ang'ania kuwa mtu yule yule. Tatizo lako wewe hautaki namna yoyote wala dimension yoyote ya Mungu ndani yako.
Kuwa mwanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu.